Na baadhi ya magonjwa ambayo yameweza kuwa unajua kuna wale ambao wako kule haujawahi pata nafasi ya pengine kwenda pale kwenye hospitali ya macho. Daktari yako hapa, swali lolote ambalo uko nalo kuhusiana na masuala ya macho yote nitaweza kuwa nikikuzungumzia. Mama Michael nitaendelea kukutafsiria jinsi ambavyo daktari anaendelea kuzungumzia. Shukrani sana kwa wale ambao wamezungumza nasi kupitia nambari yetu ya arafa ambayo ni 23655 na pia wale ambao wanaendelea kuzungumza nasi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji. Hivyo basi wacha tuweze kuwa tukiingia moja kwa moja tukirudi kwake Daktari Henry ili aweze kuzungumza nasi moja kwa moja kuhusiana na masuala ya magonjwa ya macho. Karibu sana, na bila shaka wameendelea kuuliza maswali na tutaendelea kuiangazia hapo baadaye.
Nashukuru Mr. Martin. Yes. Kweli.
Naam.
So, kutoka hapo nataka tuangalie ugonjwa ambao tunaita keratoconus. So, keratoconus, it's a condition whereby the cornea or the thin membrane of the lens, actually the top part of the lens, that is what we call cornea. It actually thins and bulges outside. Inakuwa imechomoka nje. Sio? It's actually supposed to be a dome-shaped structure, but again now it takes a shape of like a cone shape, all right?
Naam.
And I believe they are showing on the screen.
Naam.
So this kind of disease, number one, it messes up your vision, all right?
Naam.
And again, you become very light sensitive at the same time. But there is a treatment for all this. We normally give, your vision can actually be corrected using glasses. And this is the condition where we recommend contact lenses. We give RGP lenses. So RGP means it's actually a glass lens where we fit into your eyes, all right? And it brings back the shape of your cornea, all right? So first of all, we have to measure your level, how bad it is and the dimensions. Then we order for you the lenses, and these have to be done from abroad.
Naam.
Then you can easily get back your vision. So this kind of condition, you will get to notice it in kids when they're in their puberty and late teenage.
Naam.
So this is the time where it normally appears. The signs and symptoms zinatokelezea kwa ile wakati. Sawa sawa.
Naam, bila shaka.
So kutoka hapo kwa leo, hiyo ndio the diseases, the disorders I wanted us to look at. Ukinipa muda mwingine tutakuja bado tutaendelea.
Naam, bila shaka.
But now today I want to give the tips of a healthy eye.
Jinsi ambavyo kuhakikisha kwamba jicho lako ni safi. Naam, naam.
Ndio hiyo, as in to make sure that your eyes are, you just what you have to do to make sure that your eyes are healthy.
Naam.
Si ndio hiyo?
Naam.
So eye care tips.
Naam, daktari, kabla hujafika hapo kwa eye care tips, kuna wale ambao wanatazama sasa hivi na bila shaka wanaendelea kuzungumza nasi moja kwa moja kupitia nambari yetu ya arafa ambayo ni 23655.
Sawa sawa. Yes. Yes. Yes.
Kunaye hapa amesema kwamba aha, good morning, mimi naitwa Irene kutoka Kitui, niko na shida ya jicho moja kutoa machozi bure na haiumi, shida inaweza kuwa nini? Huyo ni Irene, anasema kwamba jicho lake moja linatoa machozi bure na haliumi.
Yes.
Anasema shida la jicho hilo ni lipi? Na kuna mwingine hapa ambaye amesema kwamba nimekuwa na continuous headache, nimeenda scanning but kuna nothing kwa kichwa. Doc amesema niende kwa optician na cause na meza painkillers 3 daily. Please, I need help. Hujasema jina lako lakini nambari yako inaishia na 921 na bila shaka kuna mengine ambayo tutaendelea kuyauliza pindi tutakapokuwa tukiendelea.
So number one, we start with the question number one. So anasema macho yake yatoa machozi for no reason.
Jicho lake moja.
It's actually one eye. Yeah?
Naam.
So as last time there is something we discussed of the same. Yeah? Macho inaweza kuwa ikitoa machozi depending. That patient might be light sensitive.
Naam.
So the moment they go out to the sun where there is a lot of sunlight, the eye inaanza kutoa machozi. Number two, there is something we call dry eye syndrome. So what really happens is that you see your eyes, as I said, tears are made out of three contents. Number one, it's water. Two, there is a salt, and there is a glycerin, like mafuta hivi.
Naam.
So the moment that That oily bit is missing. So your tears will not hold into your eyes.
Naam.
Sawa sawa, it keeps on draining. Because ile glycerin ndio ina thicken machozi. So it's actually, the work of the tears, it is to lubricate the eye.
Naam.
Si ndio? Na ndio iweze kulubricate macho vizuri, lazima ikuwe na ile content tunaita glycerin ama ile the mafuta ile, sio?
Naam. Naam.
Ndio ile ikuwe thick. If it's not thick, it will start kutoka yenyewe. Sawa sawa.
Naam.
So on the question number 2, so those are the two possibilities that are there, but the eye has to be examined at the end of the day.
Bila shaka.
Number 2, we have the patient mwenye anasema ameenda kwa daktari, kichwa cha muuma, anakunywa painkillers, sio?
Naam. Kila siku tatu.
Kila siku. Hakuna kitu ambacho kinabadilika, sio?
Naam.
So the problem could be that patient is photophobia. As I said last time, photophobia is the eye is sensitive to light. So excessive light into your eyes, this is what causes headaches. All right. So we need first of all to check if you could be having one of the conditions what we call myopia, hyperopia, or astigmatism that we have to find out. Number 2, to tame the headaches and everything, we have to give you photochromatic lenses, which will take care of the light.
Naam.
Before she goes to the eye doctor, she can try using sunglasses for the meantime. Whenever she goes somewhere there is a lot of sunlight, she can be using the sunglasses that will help her. But that is not a long-term solution.
Naam.
She has to visit an eye doctor, right?
Naam. Naam.
Then from there she will be able to be advised.
Naam.
And the problem will be solved, definitely.
Naam, bila shaka kuna swali lingine nimeona hapa, amesema anaitwa Kingpin.
Yes.
Hiyo ndio jina pengine la kiusanii. Anasema kwamba ako tuned sana, amesema kutoka eneo la Machakos, anasema kwamba mimi kila wakati nikiamka macho yake huwa yako na ile sijui amesema nini.
Discharge.
Kuna Matongo pale.
Matongo.
Anasema kwamba na wakati mwingine anaweza kuwa magumu sana kufunguka na hajui shida ni ipi.
Naelewa.
Unaweza kumueleza kwa sababu imekuwa ikihappen for the last one month.
Very true. Now, you see the condition, the weather we have right now, the sunny weather, it's not really good for our eyes. I have to be honest, because this is where you get allergies, all right?
Naam.
There are allergies that are caused by the dust. Again, wakati mahindi ziko na pollen, they also cause allergies. But in his case, I'll say it's an eye infection.
Naam.
There is an outbreak, that I must say. Every day, you're not you're getting patients with the same kind of condition. In most cases, it's an eye infection where the infection can easily be treated.
Naam.
We just give eye drops, administer eye drops, and you apply the eye drops for about 5 to 7 days, and then the disease is gone.
Naam.
The infection is gone.
Naam. Na bila shaka swali hilo hilo limeweza kuwa likiulizwa na Kate kutoka Nairobi. Amesema kwamba shida ni nini mtoto wangu kuamka macho kama imeshikama.
Ningependa tujue huyo mtoto ako na miaka ngapi?
Na Kate, bila shaka unaweza kutuandikia nambari ya, ama unaweza kutuandikia ujumbe mfupi pale utuambie mtoto wako ako na miaka ngapi, na bila shaka hilo swala daktari ataendelea moja kwa moja.
Yes.
Shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kuuliza maswali na daktari. Sasa pengine unaweza sasa wakiendelea kuuliza maswali, unaweza kutupeleka moja kwa moja kwa jinsi ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba usafi wa macho yetu upo, sababu kuna wengine wakiamka asubuhi anafanya fanya tu hivi, ama pengine anaweka maji kwenye kiganja, anafanya tu hivi na anakwenda. Pengine unaweza kutuelezea usafi wa macho kamili.
Before turudi tuende hapo, hiyo swali la Kate, eh?
Naam.
So before she answers the question, kama mtoto ni mdogo, ni few months, eh?
Naam. Naam.
We do not, I personally, I do not recommend eye drops for small kids for my own reasons and my own reservations. So kama ni mtoto ambaye ananyonya, anaweza akamweka ile maziwa ambayo inatoka kwenye matiti and for about a week or so, and if it's an eye infection it will disappear. Pia ile maziwa ni dawa, eh?
Naam. Naam.
Lakini kama ni mtoto mkubwa, we can easily give an eye drops.
Okay.
Sawa sawa.
Naam.
So eye care tips, that's where we are looking at. So number one, we need to eat a balanced diet. Make sure your meal every single day you're having some greens, to spinach pale pale. Also take some fruits, fruits that are rich in vitamin C and others. Make sure you take a fruit every day and eat greens that will give you nini.
Very good nini, what do you call it, healthy eyes. Then we need to watch our weight. Sawa sawa. Obesity is not really good.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
When you eat too much and again you're not exercising, it might lead to you getting eye diseases, because the moment you're overweight, number one, you have the risk of getting diabetes. Sawa sawa.
Naam.
Diabetes is actually it also causes very bad eye disorders. You get something we call diabetic retinopathy that we might be able to look at it maybe next time. So we watch our weight, exercise, smoking, no smoking. Let's try, and those people who smoke, they are at a very, very high risk of getting age related cataracts.
Naam.
Also the macular degeneration, glaucoma, because of the pressure in our eyes. So smoking is not that healthy. Then we need to give our eyes rest.
Naam.
All right? I always tell people, make sure to you're taking like 8 hours in a day to sleep. No matter how busy you are. Hii dunia, my friend, we will come to live it someday.
Naam. Naam.
No matter how much hard we work, right?
Naam.
But it's always good to give your body rest, give your eyes rest for you to have a good nini, good eyes that are healthy. So the other one is we wear protective glasses. All right? The sunglasses you see people wearing out here, it's not just for show. Sunglasses are very good for your eyes.
Naam.
Number one, they block. When you're going for sunglasses, you need to go for glasses that are blocking UV. All right? So when they block UV, the risks of you getting macular degeneration, actually UV triggers cataract and also macular degeneration. So wear protective glasses. If you're a guy that does welding na hapo hivo, you need to buy sunglasses for welding. That light, too much light is not good for your eyes.
Naam.
Again, when you're doing your welding and grinding, you might find that there are foreign bodies that have entered into your eyes. That will mess up your vision. You get it?
Naam.
So let's wear protective gears. Even riders, if you are a rider, there are glasses that are specially made for the riders. Nowadays, things are easy. Even with your prescription, you have any condition, eye condition, we are able to customize sports glasses for you with your prescription.
Naam.
So there is no excuse. All right?
Naam.
So again, I want us to look at, as I told you, there are these lenses that block UV rays.
Naam.
These are some of the protective lenses. You see nowadays, we are spending too much time on our computers.
Naam.
Like, I don't know, maybe 80% of our current generation.
Naam.
Everyone has a smartphone, right? You have a laptop at, yeah?
Naam, bila shaka. Bila shaka.
You have a laptop at home. Before we used to use those TV that had a big back. Nowadays we are using flat screens. Yeah?
Naam.
So the technology that is used in those all those gadgets, they are using something we call LED technology. So LED technology normally emits UV rays, ama kuna zile UV rays ambazo zinatoka kwa zile gadgets, sio?
Naam, naam.
Including the lights, LED lights, yeah. So because of this, there are these lenses that we have brought into the market. We call them blue block lenses. So blue block lenses, the material of the lens filters the UV rays, and also you can have them with other features like anti-glare, photochromatic. So anti-glare is responsible of cutting the glare. Sawa sawa. And also photochromatic is to regulate the amount of the light that gets into your eyes.
Naam.
And you can get them custom with your prescription as well. So I would want us to demonstrate. So these are the UV rays. I don't know whether we will be able to see them.
Naam, bila shaka. Kabla hatujaweza kuwa tukiangaliwa moja kwa moja kamera na ambaye ni mpiga picha wetu.
Yes.
Kate amesema ya kwamba mtoto wake ni wa miaka 3 na miezi 10. Huyo ni Kate amesema hivyo, na kuna mwingine hapa ambaye ameuliza swali akasema kwamba anafahamika kama Irene I'm tuned, anasema kwamba daktari, umesema jicho ikitoa machozi bure ni glycerin, it's not thick. Anasema kwamba kuna dawa unaweza kuweka to thicken it ama aha.
Itajiponyesha yenyewe, na kusema kwamba kozi imenisumbua sana since mwezi wa 7. Huyo ni Irene ambaye alikuwa amesema kwamba jicho lake moja ndilo linalia sana.
Irene, she can actually contact me after the show.
Naam.
I will be able to advise her. She said she's in Machakos.
Aya, amesema kwamba ako Kitui.
Kitui.
Naam.
So kutoka huko kote to come for an eye drops is not called for. So I will actually write for her a prescription. She will go to the nearest chemist and see if she will get the medication.
Naam.
And that problem will be solved.
Naam, shukran sana Irene, natumai ya kwamba sasa umeendelea kusaidika. Moja kwa moja pengine tunaweza kuendelea moja kwa moja kama mpiga picha wetu ameshajiandaa ili tuweze kuwa tukiona kile ambacho unaendelea kuzungumzia.
So what I was saying, these are UV rays, but in this form, in this case, these ones are colored. You can see they are blue in color, so that they are, we are able to, they are visible to us.
Naam, naam. To see.
All right. So I will show you with a normal anti-glare lens. This is a normal anti-glare lens with photochrome and anti-glare, and you can also get it with your prescription. This is actually an older technology lens.
Naam.
So you will see with the UV rays, all right, the UV rays are still passing through. I don't know whether you can be able to see down there.
Naam.
Unaweza kuiona?
Naam, bila shaka. Naam, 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 bila shaka. Aha. Bado zaendelea kupatikana.
Are you? Utaona bado zinapita kwenye kioo. Lakini with the new technology lens, you will see they are blocked.
Hazipiti.
Hazipiti.
Hata kidogo.
This is a, yeah, hazipiti hata kidogo. So this is the beauty of the blue block lenses. So if you do spend a lot of time on computer, if you see you're using your phone for a long time, this is the best lens to go for.
Naam.
All right?
Naam.
So anytime you go to your optician, ask for the blue block lens.
Naam, na bila shaka hicho kijivideo natumai kwamba wameweza kuwa wakitazama, pengine mpiga picha wetu atueleze kama imekuwa ikipatikana moja kwa moja, na hiyo ni nzuri.
Yeah.
That one was a very good demonstration. Wewe mwalimu mzuri.
Ndio.
Na bila shaka anatumai sana wengi sana wameweza kuwa wakipata hayo majibu. Bila shaka Kate, umesema kwamba mtoto wako ni wa miaka 3 na miezi 10. Bila shaka daktari atapeana nambari yake, mtazungumza naye moja kwa moja. Pia yule Irene kutoka katika eneo la kule Kitui ambaye amesema ya kwamba swala la jicho lake kulia, daktari amesema kwamba ataliangazia kwa kina. Shukrani sana kwa nyinyi wote ambao mmeweza kukua nasi moja kwa moja katika swala hili nzima. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hadi pengine Alhamisi nyingine ambayo tutaweza kumwalika daktari, ataweza kuwa tukizungumza naye moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, daktari, naambiwa kwamba muda wetu umetupa kisogo, na bila shaka leo angalau tumesoma baadhi ya magonjwa tofauti tofauti, na bila shaka tutaweza kuwa tukiangalia kwa kina, mpenzi mtazamaji.
Yes.
Hivyo basi niweze kumpa daktari nafasi hii moja kwa moja aweze kuwa akituaga na kutupa parting shot, na bila shaka wape nambari ya simu ili waweze kuwa wakizungumza naye moja kwa moja. Pia kama uko na zile social media, unajua sasa siku hizi hata watu wako TikTok, na pengine uko na ile account pale ya TikTok unawafunza jinsi ya kuosha macho.
Ndio hiyo.
Pengine na hii nafasi niweze kuwa nikikupa daktari.
Sawa sawa. Kwanza nataka nirudi nyuma kidogo, you allow me for a few minutes.
Naam. Naam.
So on the matter sunglasses, yeah. So we have sunglasses. Next time maybe I will come and we demonstrate as well.
Naam.
We have sunglasses that are actually very good. They cut the glare completely. You see, the work of the sunglasses is to cut the glare that is caused by the sun.
Naam.
So we have a new technology we call polarization in sunglasses, which is what we recommend. It cuts the glare 100%. It cuts the UV completely.
Naam.
So when you're going for a pair of sunglasses, polarized sunglasses are the best. Sawa sawa.
Naam.
And you can actually get them customized with your prescription as well. Nowadays, there is nothing impossible. We make everything possible.
Naam.
This is who we are.
Bila shaka.
Sawa sawa. So I would want to thank each and everyone who has been viewing us for the questions that have been asked, and we have been able to answer.
Naam.
For those wenye wanasikia kama wamefungiwa nje, they can actually contact me directly, ama watakutumia swali, and I'm sure you will forward it to me, and next time we will be able to answer the question.
Bila shaka. Naam.
So that's all I have for today. Na actually, I have a clinic. I have a clinic in Kikuyu. We are located next to Queen's Hotel, ground floor.
We are on your way to St. Peter's Catholic Church, opposite a pharmacy called Pharma and Allied Pharmaceuticals. We are just there. So any day of the week, we are open from 8:30 to 8 in the evening.
Naam.
We are here to serve you, my good people.
Naam.
So anything that you have, if you have an issue with your eyes, you come out of job late, work late, you just need to come and see me. That's why we have extended the hours.
Naam.
I'm here there till 8 o'clock. So you can feel free to walk in or to book an appointment. In most cases, we take appointments because you might go there and you will not find me in some cases, but there is a good team there.
Naam.
There is my very able secretary there who will be able to take care of you.
Naam.
And if you need your eyes tested, you will be tested. All right.
Naam.
So my
Nambari zako za simu naam.
my phone number is 0702 454 714.
Naam.
Nirudie tena, it's 0702 454 714.
Naam.
On Instagram, it's Eyelet Opticals. On Facebook, Eyelet Opticals. On TikTok, Eyelet Opticals as well.
Naam, shukran sana.
Tuko pale.
Shukran sana daktari pia kwa kuitikia mwito wetu wa kuja. Na bila shaka wengine kama kina Boni wa kutoka eneo lile la Kiamara huko ni kaunti ya Murang'a, wengine pia ambao wamesema kwamba daktari ametufunza vizuri, hao hawakuwa na maswali, lakini vizuri tuweze kuwa tukiwatangaza kina Hamida kutoka kule Mariakani, nyinyi nyote, na pia Sudi kutoka Turkana.
Ndio hiyo.
Nasema kwamba anatutazamia akielekea upande wa Kapenguria kule nyumbani. Sasa ndipo sasa anaelekea sasa hivi, na amesema atatoka ukitoka. Shukran sana kwa nyinyi wote ambao mmeendelea kutazama runinga ya Mzalendo kuanzia hapo saa thenashara hadi sasa pale ambapo ninaona kwamba muda umetupa kisogo. Ni kama jinsi ambavyo huwa nakwambia kila siku, mpenzi mtazamaji, hadi hapo siku ya kesho majaliwa. Hivyo endelea kutia bidii, kwa kuwa wanakuambia kwamba bidii ya mtu Mwenyezi Mungu anaiona, na bila shaka huwa anasema kwamba bidii hulipa. Hadi hapo kesho majaliwa. Jina langu ni Martin Mwaniki, kwa heri.